Karibu tena mtazamaji, ni Juma Kuu na makuu yake. Moja ni ibada ya walioangamia Endarasha, 9 wamefanyiwa ibada hiyo huko Nyeri, na mbili ni bidii na chadi ya waziri wa fedha John Mbadi kumtetea Adani bungeni, alivurugana na maseneta. Tatu ni mswada wa kuyakata kodi makanisa, mswada wa seneta wa Tana River Danson Mungatana akapingwa na wachungaji kwa kufunga na kuomba. Lakini mtazamaji, nne na kuu zaidi, je, njama ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua inapangwa na nani? Seneta yuyo huyo wa Tana River Danson Mungatana atayajibu maswali yako na ya wahariri Roslyn Obala wa Majimbo NMG, ya Fatma Bariki mhariri dijitali Taifa Leo, na ya mimi pia wako Lofty Matambo. Changia mubashara kupitia simu 0719038343 ama 0719 038517. Mduara unaanza sasa.
Sisi wakati tunaandamana hatukusema Gachagua aende, tulitaka Ruto aende. Saa hii mnataka kuimpeach Gachagua, hiyo hatutakubali watu wa Kilifi.
Kubali. Why impeach this man? He has been our guide, he has been our mentor, a truthful man, a man of God. Why now, comrades? Comrades, mtakubali?
Hapana.
Mtakubali huyu jamaa tolewe serikalini?
Hapana. Kubali.
Haya, karibuni jamani kwenye mduara. Na vijana kutoka Kilifi wanauliza kwa nini huyu jamaa amekuwa mcha Mungu, mtu wa Mungu, kipenzi chetu. Na karibu sana seneta, na tunashukuru kwa kukubali ualishi wetu.
Asante, asante.
Nafikiri hili swali nitakuuliza wewe la wale vijana kutoka Kilifi, maanake wanasema hoja yako ya kumjadili Rigathi Gachagua katika seneti ni utangulizi tu.
Naam, naam,
Wanasema mwanzo wa ngoma ni lele, ni lele, lakini ngoma yenyewe imeanza kusambaa mitandaoni.
naam,
Saini za wabunge zimefika ngapi sasa? Karibia 300 ambao wamesema aende.
naam, naam.
Bado haijawekwa wazi katika umma, lakini je, ni kweli unapiga lele lakini unaelewa ngoma inakuja? Wanauliza vijana, kwa nini Gachagua
Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi kufika hapa na nataka kuwasalimia wanaotusikiza leo. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi siku hii ya leo. Swala hili ni swala ambalo limeanza muda uliopita, muda, kizungu anasema some time ago, kwa sababu sisi tulimchagua makamu wa rais, na makamu wa rais alichukua Biblia akachukua kiapo ya kwamba atatuwakilisha kama Wakenya, kwa sababu ile ni ofisi ya kitaifa. Na alianza vizuri, aliendelea vizuri kusaidiana na rais, manake kazi yake kikatiba ni kumsaidia huyu rais. Lakini sasa ikafika mahali akaanza kugeuza mwelekeo. Mwelekeo akaugeuza, akasema sasa yeye yuwapigania haki ya eneo moja la Kenya. Na matamshi hayo wengi yalitukera, lakini haikufanyika siku moja wala mbili. Tunaona matamshi yanaendelea, yanaendelea, na kweli ni mambo yakaendelea kugeuka, manake ikawa safari ni za pale pale sasa, kuzunguka mlimani tu hapo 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 hapo, hatoki haendi, mara nini mara nini.
pale mlimani
So ikafika mahali mimi nikasema, je, kama huyu yuwapigania mlima peke yake, makamu wangu wa rais ashapotea, ingekuwa vizuri nami nitafute makamu wa rais ambaye anapigania bahari, na wengine watafute wasiguse bahari, na wengine watafute makamu wa rais ambaye anapigania upande wa desert huko juu, kaskazini, usiguse mbuga kaskazini mashariki, na wengine watafute wa bonde la ufa na kwingineko.
watu wasiguse bahari, msiguse mbuga.
Kwa hivyo kusema ukweli, kwa sababu hiyo haiwezekani, jambo mwafaka la kufanya ni kujaribu kumwambia ndugu yetu, sisi tungependa uregee kwa ile njia ambayo ni ya sawa. Ndio maana mimi nilifile ile hoja nikaipeleka kwa spika, na kama taratibu za Senate zinasema, ukiweka mswada kama ule inapitia kwa zile taratibu, na spika ndio anatoa approval ama ile signature ya mwisho ya kwamba sasa iende kwa bunge pale. Wabunge wa Senate walijadili lile jambo, na itatoa nafasi kwa sisi kumweleza ya kwamba hivi unavyofanya si sawa.
Naam.
Tofauti na hii hoja ingine. Hoja ingine Ambayo inatoka sasa kwa bunge la kitaifa la kawaida, hoja ile ni ya kumtimua sasa.
Bunge la Kitaifa.
Ile ni tofauti na hii. Hii yetu ilikuwa ni kumuonya. So hii ya kutoka bunge ni ya kumtimua. Pia kama inatoka kwa bunge la kaunti yoyote, wanataka kutoa governor, wakipitisha kule wanakuja kama Senate.
Naam.
Lakini wakija pale Seneti, sisi tunakaa kama majaji. Unaona, kusikiza zile ushahidi ambao uko. Kama ushahidi uko sawa, jamaa anaenda. Kama ushahidi hauko sawa, tunakataa.
Naam, jamaa nasalia.
Yeah.
Swali seneta ambalo linajitokeza ni kwamba wewe binafsi kwa ukweli wa kumwogopa Mwenyezi Mungu ulitaka tu hoja kujadili maadili na mienendo yake ama pia unataka atimuliwe?
Naam. Kabisa. Kusema ukweli, ukiangalia hata ile motion, tunataka Senate, bunge la Senate liongee kwamba je, hali hii inavyoenda ni sawa? Na kama si sawa, huyu ndugu yetu tumregeshe kwa line. Unaona?
Mtamregesha vipi?
Ukipewa ile warning, ukipewa warning unaitwa, kizungu anaita resolution of censure. Katika maeneo mengine unapewa warning na unapigwa fine. Lakini hufukuzwi kwa kiti. Lakini hapa kwetu hatujafanya kwamba mtu anapigwa fine. Unapewa warning, na hiyo ni kati ya ile kazi tunaita kizungu, yani oversight, kuangalia wafanyikazi wote wa kiserikali ya kwamba wanafanya kazi vizuri.
Wanafanya kazi namna gani? Aha.
So hiyo ndio ilikuwa maoni yangu.
Naam.
Lakini kuna wengine, na hii Kenya ni nchi ya kidemokrasia, kuna wengine wako na maoni yao na lazima tuyasikize, tuyaheshimu.
Wana maoni yao. Shikilia hapo seneta, manake tutachukua pumziko, lakini tungekuwa mahakamani ningesema je, Roslyn una swali kwa mshtakiwa?
Yeah.
Lakini kwa sababu seneta si mshtakiwa, nauliza tu una swali gani kwake kabla tuende pumzikoni.
Niko na swali kwa seneta. Hii hoja yako kidogo ilitatiza watu. Ukiangalia standing orders ya Senate na hata katiba, kuna ile njia ya hoja ya kutimua naibu rais, lakini naye pia kuna ile nafasi yako ya kuleta substantive motion ya sasa kuongea juu yake, lakini ukasema umeleta censure motion. Sasa hapo ndio ilikuwa inatuchanganya kidogo, kwa sababu ukiangalia standing orders za Senate hatuoni mahali hiyo imepatiwa kipengee ya maseneta kwenda kuongea maneno ya deputy president. Na hata ukiangalia ile article 96 ya Senate inaongea juu ya counties na pia inaongea juu ya state officers, sasa kama president ama deputy, but secondary oversight inamaanisha inaanza National Assembly ndio inakuja Senate.
Kama primary oversight.
Hapana, sasa hapo ni interpretation ambayo haiko. Manake sisi kama bunge la Senate tuko na ile mamlaka ya oversight, na hiyo ni mamlaka ya kikatiba. Tunaweza kuita mtu yoyote hata pale katika kamati za Senate. Kwa mfano kamati ya Kawi, unaweza kuita mtu yoyote uje uulize maswali kuhusu jambo ambalo linawakera wananchi, na mtu akikosa kuja anapewa summons. Asipofuata hizo summons, basi kunachukuliwa ile zinaitwa contempt proceedings against that person. So sisi kule kwetu tuko na nguvu za kisawasawa za kufanya oversight, na kwa hii ukiangalia ile standing order 103, huwezi kuzungumza kuhusu pengine balozi, rais ama mtu yoyote bila kuleta motion. Na huwezi kwenda, kwa mfano siwezi kwenda pale kwa sakafu ya bunge nianze kuongea kuhusu mtu kama balozi wa nchi fulani, nitakuwa out of order, nitakuwa nimekosea, nimevunja zile kanuni.
Utakuwa out of order.
Sasa mpaka tulete motion ambayo, na ile motion ni hiyo hiyo naita substantive motion, lakini it is more descriptive ukisema ni censorship, kwa sababu hii tunakuja direct motion of censure. Tunasema sio kuongea tu, lakini tunataka kusema hiyo tabia ambayo unaenda nayo haifai.
Aha. Haifai. Shikilia hapo Seneta Fatma, najua uko na swali lako, maanake ulimi unakuwa shawasha na kuona kwa darubini kali, lakini tunarudi muda si muda. Pia maswali yako kupitia simu na mtandao, fanya vivyo, maanake tukirudi ni zaidi kuangazia kunani, na tayari saini zimetolewa. Mwisho wa Rigathi Gachagua naibu rais utakuwa upi? Usiende mbali.
So Kenyans, I'm sure you've seen this members of parliament who are going around with Gachagua saying mtu wetu anapigwa, saidieni Mkikuyu wetu, Wakikuyu watasimama nyuma ya Gachagua. Some of those MPs are of very questionable characters. Ikakuwa withdrawn from court. The next thing he did ni alirudishiwa pesa yake ile ilikuwa imefriziwa na koti. Sasa wameanza mchezo ingine, and I suspect that Gachagua is working with Ruto. They look like they are fighting, but they are not fighting. These people are together. Ni vile Ruto amegundua kwamba hatadanganya Wakikuyu tena, but he needs their votes. So what does he do? Anatuma Gachagua, anamwambia we enda ujifanye na kupiga. Mimi nitaambia wabunge wangu wajifanye pia wanataka kukuimpeach, ili watu wakuonee huruma, wakuonee sympathy. Wakisha kuonea sympathy wakusupport, wakikusupport wa consolidate, ukiwa consolidate uniuzie hao watu 2027, tuendelee na hii kazi, tuseme tumesameheana. My friends, we are not stupid. Kenyans, hiyo ukora na uongo ya siasa yenye mlikuwa mnatudanganya nayo imeisha. Right now we are focusing on corruption.
Anajulikana kama Morara, kijana machachari kweli, ametoa kauli zake. Kabla kuja kwako Fatma, labda nipate uchachawizo wa seneta, kauli zake kwamba huu ni mchezo na wakiona watu pengine kwa sababu umewasilisha hoja hii watafikiria labda uko kwenye matini, kwa maana ya script ya huu mchezo, kwamba tujifanye tunawavuruga hawa Wakenya kwa kuwakosanisha Rigathi na Ruto. Anaweza kuwa na ukweli katika matamshi yake huyu kijana,
Wajua, mimi nimepata nafasi sahihi ya kuwa kiongozi wa bunge wa Kenya, delegation ya Kenya kwa bunge la Afrika, Pan African Parliament. Na mimi nitakwambia hivi, Kenya tumependwa sana na tumeheshimiwa kwa sababu ya freedom of speech. Yaani Afrika nzima watu wanatupenda kwa sababu ya ile uhuru wa kujieleza.
uhuru wa kujieleza.
Kwa hivyo kijana akiwa anajieleza ni sawa, na wengine pia wana maoni tofauti, lakini maoni yako sio kusema kama hayana ushahidi, ni maoni tu. So siwezi kusema kuna kitu hapo kimesema cha maana.
Unasema hakuna msingi.
Hakuna kitu hapo, nakwambia hakuna kitu. Kama ni mchezo watu hawangekuwa nakwambia mimi nilipokuja nilikuwa na hisia ya kusema wacha tumrekebishe, alafu atarudi namna vile atusaidie sisi sote, asiwe rais, makamu wa rais wa sehemu moja.
Naam. Na bado huo ndo msimamo wako hadi sasa.
Ndio msimamo wangu. Lakini sasa watu wameudhika. Sasa huu Morara akiwa yuasema oh, sijui ni mchezo, ni karata patapotea.
Kwa hivyo hata wewe huenda ukafikiria mara mbili mbili.
Nafikiria hajui kunaendelea nini.
Hiyo hoja ikikuja Senate utambandua.
Hiyo hoja ikija seneta tutapiga kura vipi?
Sasa ngoja nikwambie. Wakati Mheshimiwa Kawira Mwangaza alikuja mara ya pili kwa bunge la Senate, watu walikuwa wamekasirika, wasema kila siku ni huyu, kila siku ni huyu, tunamtimua.
Toa sasa
Watu walikuwa lakini sasa ushahidi ulipotoka, kuna kitu kilifanyika pale, kuna mbunge alikuwa anafanya, watu wamekasirika, manake wanasema huyu angekuwa ni dadangu, angekuwa ni mamangu, angekuwa ni mke wangu. Kwa hivyo hapa mimi video ilichezwa,
ile karata ya jinsia ile ndo ikamuokoa.
video ilichezwa namna hii, watu wanaanza kusema tumeenda break, tuliporudi mama amebaki.
Yeah.
So nitasema namna hii, tunakaa kama majaji, na siwezi kuambia hapa ya kwamba Mungatana atasupport huo motion, hiyo mswada wa kumtimua, ama atapinga huo mswada wa kumtimua.
Mswada sasa wenyewe.
Tungojee tuone ushahidi, alafu ushahidi ukija tutaamua kama Senate.
Safi. Fatma.
Naam. Mimi swali langu
Mwendesha mashtaka ya umma.
lina ukaribu kidogo na alichosema huyo ndugu, lakini kama mhariri mtandaoni, maoni mengi ambayo tumekuwa tukiyapokea yanauliza kwa nini sahihi, kwa nini wakati ambapo taifa linakabiliana na
Maswala mengi
masuala mengi kama sakata ya Adani, kuna maswali mengi sana kuhusu huo mpango wa hiyo kampuni ya India kuchukua uwanja wa kimataifa. Kuna masuala ya SHIF, tunahamia mfumo mpya wa bima mpya.
Na Wakenya wanahisi hawako tayari.
Wakenya wanahisi hawako tayari, makato yatakuwa karibu 3% ya mshahara.
Huduma ambazo zinatolewa kwenye huo mpango mpya kwa kweli zinafanya watu wengi wahisi kama itakuwa kama yani mchezo vile, ama yani mambo ambayo hawatarajii.
Mchezo wa kuigiza,
Naam, naam. Kwa nini iwe sahihi wakati ambapo kuna masuala mazito sana ya kushughulikia, kuna mambo mengi sana ya kushughulikia? Kwa nini mwanze kuanza kumpiga vita naibu rais? Ndio maana inaleta hiyo kauli kwamba ni mchezo wa town ile watu mitandaoni wanasema.
mchezo wa mjini.
Ndio, lakini wacha nikwambie.
Seneta, kabla ujibu, naambiwa watu wako wanakutazama kutoka Tana River, na huyu bwana anaitwa Victor, anasema huyo seneta namjua, wacha nimuulize swali. Victor.
Hello.
Victor kutoka Tana River, ujambo?
Hello NTV. Nashukuru sana, niko freshi.
Sema nasi.
Nasema nani kwanza, nasikia raha nikimuona seneta wetu akiwa hapo katika studio za NTV.
Naam.
Mimi kama Victor Ngama na kwanza nataka kumpongeza seneta kwa sababu hakuna siku amechoka.
Naam.
Hakuna siku amechoka. Imagine namuona kama hajisikii vizuri, lakini namuombea Mungu kwanza amuondolee shida alionayo ya baridi, kwa sababu sauti yake sio hiyo.
Naam. Ehe.
Naona kama kidogo ana shida, kwa hivyo nimepiga simu tu kwanza kumpongeza.
Ana mafua kidogo nafikiri.
Ana mafua kidogo, kwa hivyo nasema kwanza pole sana mheshimiwa.
Asante sana.
Na kwa niaba wanatana Victor Ngama anasema kwamba aendelee kuchapa kazi.
Unaunga mkono hoja yake aliyoiwasilisha bungeni ya kuweza kumjadili Gachagua kwamba maadili yake ni potovu, ama unaona wanamuonea naibu rais?
Kivyangu naona kama alivyozungumza ni kwamba yeye hataki kumbandua, anataka warekebishane tu.
Naam.
Kwa hivyo hapo ni maanake hata Biblia inasema njoo tusemezane.
Aha.
Kwa hivyo anataka wasemezane kama kitabu cha Mungu kilichosema.
Lakini wakisema, Biblia ikisema hivyo, wazee wa kule Tana River wanasema kumulikaye mchana usiku atakuchoma. Asante Victor kutoka Tana River.
Yategemea na kusoma na moto ama na maji baridi, maji ya moto.
Astaki tuendelee, tuweza fika kesho hapa.
Asante sana.
Naam, huyo ni Victor kutoka Tana River ametoa hoja zake kwamba amemuelewa. Naam, Seneta, ulikuwa unajaribu kujibu kwamba kwa nini sasa, kwa nini tusisubiri wahadhiri warudi, wanafunzi waondolewe udhia wao wa kwamba mfumo wa kulipa karo mpya una matatizo, matatizo mengine kwamba Adani anachukua JKIA pamoja na Ketraco na vitu kama hivyo.
Naam. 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 Sasa ngoja nikwambie, Lofty. Unajua pale nyumbani, tukiwa pale nyumbani kuna mambo mengi kama familia watu hufanya. Watoto wanasoma, mama anafanya kazi pengine, kuna biashara ingine, kuna mambo tunafanya kama familia. Watoto wengine ni wakubwa, pengine washaingia university, wengine wanatafuta maisha. Lakini nakwambia siku ile ambayo mama na baba wanaanza kukorogana, wakati huo mambo yote yale yanaendelea, lakini hayana umuhimu kama siasa ya pale nyumbani. Mpaka ule uongozi, ile serikali ya pale nyumbani iwekwe sawa. Ndio unaona mjomba anakuja, baba mkwe anakuja, mama mkwe anakuja, mzee kutoka ama hata pasta anakuja pale, watu wanaongea. Na wakija pale hawaongei, oh, biashara yetu inaendaje, ama watoto wanasoma. Watu wanaangalia hii siasa pale nyumbani tutairekebisha namna gani. Kwa hivyo ndivyo ilivyo sasa, ya kwamba kuna watu wamesikia kwamba huyu makamu anaenda kombo na analeta shida, kama mimi nilivyosikia na watu wetu, ya kwamba ni kwa nini ukisimama unasema mlima, kwa nini ukisimama unasema mlima, kwa nini JCC? Kwa hivyo tafadhali regea, turekebishe ile maneno. Ni sawa sawa na mama pale nyumbani, yeye kila akisimama yuongea mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, huyu mtoto wangu wa pili, mtoto wangu wa pili, na je sisi watoto wengine? Unaona sasa sisi watoto wakubwa tumekaa tumesema acha turekebishe hili jambo. Lakini kuna wengine wamekasirika na wamesema sasa hapa huyu lazima aende, na ni haki yao ya kidemokrasia. Kwa hivyo tunatofautiana hapo kidogo, lakini tuangalie vile mambo yatakuwa huko mbele.
Aha. Na nafikiri hoja nyingine hapa na Rose, labda utakuwa unaangalia ni vipi utarusha uzito wako pale, ni kwamba kuna tukio moja ambalo limetokea, wapo mtazamaji limekupita, na ni kwamba kuna barua ambayo imetolewa na orodha na makosa ya watu ambao wanashtakiwa na wanaandamwa na idara ya upelelezi DCI, na swali hili linaandamana na kwa nini sasa haya yote, manake namuona hapa wandani wa naibu rais Rigathi Gachagua kama mbunge wa Embakasi ya Kati Benjamin Gathiru, almaarufu kama Benja Donk. Namwona pia James Gakuya wa Embakasi Kaskazini, George Theuri ambaye ni mbunge wa Embakasi Magharibi, pamoja na mfanyakazi wa karibu katika afisi ya naibu rais Ngunjiri Wambugu. Hawa wanaandamwa kwa makosa mbalimbali ikiwemo kusababisha kuchochea fujo na vile vile maswala kama ya kupanga njama ya kutekeleza uhalifu. Rose, unaona vitu vinafuatana, Mkenya ataangalia. Ameanza na seneta wetu wa Tana River akawasilisha hoja, Didmus Barasa kutoka Kimilili, mswada wa kubandua, wabunge wameweza kutia saini, zimefika 300. Hawa jamaa wanne wanaandamwa kwa makosa mbalimbali. Mkenya anasoma nini Rose hapa?
Lofty wamekuwa wakiandamwa, sio siku ya kwanza wameandamwa na DCI. Lakini ile ningependa kuuliza senator ni kwamba Rigathi Gachagua alianza kuongea mwaka ujao, kama mwaka uliopita, kama hiyo wakati wa shareholding ilikuwa last year February, naye akaendelea na mmekuwa mkifurahia matamshi yake
Mwaka uliopita moja. Naam. Sijui kama mmekuwa mkifurahia.
matamshi yake na mwenendo yake, na amekuwa
Ama unasema walio kwenye kambi ya Rais William Ruto walikuwa Kenya Kwanza, wanasema kweli hii ni sauti yetu.
Kenya Kwanza. Walikuwa sawa
Naam.
Wakipiga vita kambi ya Raila.
Upinzani.
kambi ya Raila, naye tukakuja broad based. Wakati tumekuwa broad based ndio tumegundua huu deputy president iko shida, lazima sasa tusafishe nyumba.
Kuna shida.
Ilikuwa inabidi mpaka tukuwe na broad based, majenzi waende barabarani, ndio sasa turudi tuseme wakati mahali deputy president amekuwa 2 years hatujafurahia.
Naam.
Naye ndio sababu unaona hizi vitu zikiandama zikifuatana, umeona ile ya Didmus, umeona ya mheshimiwa. Na nilikuwa nauliza mheshimiwa because ukiona bunge ya 11th parliament na 12th parliament, wale maseneta walikuwa pale walijaribu kuleta mswada wa kubadilisha sheria wakisema Senate haikukuwa na nguvu ya kutosha hata kufanya oversight ya state officers. Naye kulikuwa hata na ile bill ilikuwa sponsored na aliyekuwa senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, naye seneta wa Makueni Mutula Kilonzo. Naye wakarudi wakapata zile kipengee walikuwa wanataka kubadilisha, naye ilikuwa inataka lazima warudi kwa wananchi, naye ndio Senate ikuwe upper house. Saa hii sasa tunaongea tunasema Senate iko na hiyo nguvu, lakini ukiona ile function ya Senate primary ni protection of the interest of counties. Naye kuna ile advisory ilipeanwa Supreme Court 2013, ile yenye walikuwa wamesema with a good speaker any issue affects counties. Na ndio nilikuwa nimeanza kuuliza senator wakati nilianza, nikamuuliza hii ilikuwa censure motion, kwa sababu nimejaribu kuangalia standing order za Senate, naye naona inakuja under special motion. So ilikuwa ni special motion ama ulikuwa unaileta under substantive motion ama ilikuwa impeachment motion? Na hiyo ndio I think Wakenya pia wanajiuliza ni hapa kuna mtego kwa deputy president.
Kwa hivyo unaona wamezidi viwango vya majukumu yao kulingana na Rose. Tunaweza rudi ujibu hilo baada ya pumziko, Seneta. Manake naambiwa lazima tulipe madeni ili Wakenya pia wapate pesa za kulipa ushuru. Namuona Melkizedek Tuva anasema nafuatilia mdahalo safi kabisa mkiwa na Seneta. Felistas Kezia pia anasema tunasubiri majibu zaidi. Edwin Mukire anasema akienda huyo bwana nitafurahi sana, yeye ni naibu rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini semi zake zote zaelekea eneo la Mlima, akisema tusiguse Mlima. Mohamed Ndegwa anasema jamani, wacheni kuchochea kwa vitu ambavyo havina faida, sijui ni vitu gani hivi na sasa wachochezi sijui ni akina nani katika meza hii ya mduara. Mtazamaji unatazama Mduara Extra, maana tunaye mgeni Seneta wa Tana River Danson Mungatana. Usiende mbali, simu na jumbe zako ni fahari yetu. Tutarudi muda si mrefu.
You know, things now are good with this digital space. It's a WhatsApp group and it's updated as you go on. And the president updates it sometimes himself, the controller does, and we all keep on aligning. You know, sometimes he'll have a program, he'll move it from this day to that day. I get into my diary and change mine and align with his. You understand?
So your team is no longer in that WhatsApp group?
No, I am myself, I was removed. My private secretary was removed. My chief of staff was removed. So we have no access To the president's diary.
Who removed you?
The private secretary to the president.
Who's that?
Yeah, he's called Mayo. I will show you. I was looking for my phone. I wanted to show you. He removed me.
For the record, there has never been. I am yet to see one. I was last in Parliament on Tuesday the whole day. There was no impeachment motion. No member of Parliament has ever proposed, even to collect signatures. So it's only the deputy president who has been speaking about his own impeachment. Probably he's calling for it. I do not know. He might be calling for it. Or he might be imagining that if it comes, he can incite one region of our country against Parliament and against members of Parliament, because that is a fear he has been trying to sell.
Aya, nigonga nikugonge kwamba alikuwa anaitisha na leo ni kama amepewa, maana saini 300 si mchezo. Lakini tuko na Pascal kutoka Migori anataka kumjibu labda Kimani Ichung'wah. Sijui Pascal, hujambo?
Jambo sana kaka.
Umependa kauli za Kimani Ichung'wah ama hujazipenda?
Kauli zake sijapenda kabisa.
Ehe.
Na kwanza ningependa kusalamia wageni ambao uko nao hapo. Sana sana huyu senator.
Yes sir, how are you?
I am fine.
Thank you sir.
Mheshimiwa.
Asante.
Na kwanza ningependa kukuuliza hivi.
Naam.
Kwa muda huu wote mlikuwa wapi Wakenya wakiteseka, ambapo sasa hivi mnajitokeza mnataka kumimpeach deputy president?
Naam. Naam.
Kwa nini msimpeach mpaka president yote? Kwa nini wabaki? Kwa nini mmoja abaki na mwingine atolewe?
Okay.
Tunaomba kwa wakati huu Kenya iko kwenye njia panda, na wakati mnajaribu kuleta hizo motion ambazo kwa wakati huu hatuoni mwelekeo mzuri, mzingatie zaidi, kwa sababu Wakenya wanaumia.
Naam. Naam.
Hata bei ya bidhaa nyingi zimepanda, na huku mnatuweka na siasa.
Naam.
Kama mnataka kutoa toa Gachagua na utoe hata Ruto pia, ili serikali nyingine ingie.
Safi.
Asante.
Safi Pascal, hoja yako ya hoja imefika. Benson kutoka wapi? Wa Mathare. Branson kutoka Mathare. Branson, hujambo?
Jambo hapo studio.
Salama, karibu sana kwenye Mduara Extra. Una hoja?
Ndio, nina hoja. Kwanza seneta, habari yako?
Salama Benson.
Okay, mimi ningependa kwamba seneta kitu kimoja ajue.
Naam.
Sisi kama Wakenya hatuna haja na impeachment ya deputy president. Sisi tunachohitaji kama vijana, kama mi Gen Z, tunataka maendeleo.
Yeah.
Mambo na impeachment haina faida kwa sisi kama Wakenya. Sasa hivi ukienda kwa hospitali zote hapa Kenya, mtoto ni mgonjwa, baadaye unaandikiwa, unaambiwa aende ununue madawa nje. Hospitali ya serikali unapewa Panadol ya shilingi 10 peke yake, na ili hali maseneta na wabunge wanapigania kumwondoa deputy president katika madaraka.
Safi. Asante sana Branson kutoka Mathare, hoja zako zimefika. Kutoka Mathare hadi Migori, kauli ilikuwa moja. Sijui kama wako nyumba moja. Mathare na Migori ni mbali, lakini wameoana kimawazo. Seneta, wasemaje?
Mimi nilikuwa namwambia na nimetoa mfano, kama wangekuwa pengine wanasikiza kabla, ni kwamba pale nyumbani hata kama kuna shida zingine ama kuna maendeleo ambayo yanatakana afanyike pale nyumbani, ikiwa baba na mama wanakosana ama siasa ama serikali ya pale nyumbani haiko sawa, wazazi pande zote wanajaribu kurekebisha, ndugu na marafiki wanajaribu kurekebisha, na wakija pale hawaongei oh, watoto ni wagonjwa, oh, mambo ya shule na nini. Wanajaribu kurekebisha kwa sababu kutegeza ama kudhibiti serikali ya pale nyumbani ni jambo la kwanza muhimu, kuleta uwiano na mambo mazuri, ndio mambo mengine yaendelee. Sio kuwa haya yamesimama anavyosema yeye, bado yanaangaliwa.
Bado anaendelea.
Magavana wanaangalia mambo ya mahospitali ya level yao, na bado hii mambo mwenzangu amesema kuhusu mambo ya kutafuta makazi, serikali iko na ile mpangilio inaitwa better plan, bottom up transformation agenda. So haya yanaendelea, lakini kwa sababu kuna mtafaruku mahali, ni lazima kwanza
Labda tu nikukatize kidogo.
Usuluhishwe.
ya suluhisho.
Ni nini hicho kimekosanisha baba na mama?
Naam, Fatma.
Sasa nimetoa kama mfano Lakini ile mfano yani nataka uelewe kwa yani ujumla ya kwamba kukiwa mtafaruku katika ile serikali ya pale nyumbani ama serikali yenyewe, tuseme na serikali yenyewe itakuwa kwamba lazima irekebishwe, lakini si kusema mambo mengine hayaendelei.
Naam.
Naomba nimsaidie Fatma kwa hilo swali kuliongezea uzito.
Naam.
Mbali na kwamba nidhamu ya Gachagua haikuridhishi, unahisi kuna shida kati ya naibu rais na rais wake William Ruto?
Naam. Oh, so, sasa hilo swali kwa sababu ni kati ya watu wawili, watu wazima ambao kusema ukweli wako na nafasi kubwa kunishinda.
Naam.
Wao ni wa nafasi ya Kenya mzima, wamechaguliwa huko, mimi nimechaguliwa kaunti moja ya Tana River. Na wao wanajuana. Kwa hivyo kama kuna shida ile personal hiyo ni yao. Lakini mimi kama mtu wa Tana River naona yale matamshi ya kusema, yani nakwambia Lofty, uko pale nyumbani unaangalia, unashangaa huyu ndio yule yule ambaye tulikuwa tunamjua ama ni nani huyu?
Naam.
Unaona? Kwa nini anani discriminate? Kwa nini ananibagua mimi? Nimekosea wapi?
Mimi wa Tana River.
Mimi wa Tana River na mwingine pengine wa sehemu zingine, kwa nini anatubagua? Sasa ile, ngoja nikwambie hatari ya hii ni kwamba Kenya sasa unfortunately tunaregeshwa siasa ya miaka iliyopita. Badala ya kuzungumzia agenda tunaanza kusema oh, bibi kabila langu ni lipi? Unaanza kuuliza huu Lofty Matambo, Matambo, Matambo ni wa wapi?
Ni wa upande gani wa Kenya?
Pengine kabila gani huyu nani? Sasa unakuja tunaregea nyuma, na sisi tulikuwa tumepiga hatua. Manake election hii iliyopita watu walizungumzia kuhusu mpangilio na wengine wakasema tuko na mpangilio, alafu Wakenya wakawa ni kuchagua mpangilio mzuri ni upi. Lakini hii ya kwamba mlima mlima tukae pamoja
Si mlima seneta, ni Murima.
Senator
mlima.
Murima.
haikuanza saa hii,
Sasa unajua hiyo
Haikuanza sasa hivi.
haikuanza saa hii, ilianza mwaka uliopita.
ndio, lakini
Ama ilizimwa wakati wa campaign.
Na kuna
imepanda ikafika mahali ambapo ni ngumu sasa.
Hata kuna wakati seneta kama sasa maseneta, unakumbuka kuna mkutano alikutana na governors Mombasa, naye akawaambia hakuna pesa serikali itapeana, na alitumia matamshi mengine yenye haikukuwa ya kawaida, lakini sikusikia hata senators wakiongea hiyo maneno kwa senate, ama hata hawakujadili.
Hawakumjadili.
Nao ndo wanasimamia counties, nao ndo wanasukuma pesa zikuwe zikienda kwa counties. So ndio saa hii ndio tunauliza, imekuwa mwaka 2 ndio sasa tumeona kweli tabia ya deputy president haijakuwa mzuri.
Ndio nakwambia sasa, mtu akiwa yuwafanya jambo unampa chance, hata unampa chance, unaangalia anaendeleaje, lakini ikiwa anakazania pale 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 pale, sasa mnachukua hatua.
Naam. Wachukua hatua.
Na unajua senator hamkukuwa mmemchagua ile wakati mlikuwa mnapiga kura mkichagua running mate, naye mlikuwa mmesimamia mkitaka Profesa Abraham Kithure Kindiki ndiye achague. Naye mwenye alikuwa candidate Mheshimiwa William Ruto naye akasema hapana, mi nataka Gachagua.
Naam.
Inamaanisha alikuwa amemchukua, ndio nitumie ile tamshi ya Mbadi, alimchukua na skunk. So hii skunk ililetwa kwa Kenya Kwanza. Sasa imewachukua mwaka 2 ndio muone hii skunk sasa mnataka itoke.
Na nadhani matamshi yake Roslina yako wazi, manake kama baadhi ya watu ambao wanajinata kwamba walikuwa ndani ya mkutano wakapiga kura, kama Mheshimiwa Gathoni Wamuchomba alizungumza kwamba mimi hilo nilishuhudia kura zilivyopigwa na kadhalika. Lakini Fatma, labda kauli yako ya mwisho, manake tumalizia malizia.
Naam, na mimi nitaendelea tu kwa mahali Roslyn ameachia kwamba hichi kinachodaiwa kuwa kinakosanisha wawili hao katika uongozi, madai yamekuwa kwamba kiini halisi ni madili kwenye dili, yani hizo yani ugavi wa minofu pale serikalini.
Madil ama
Huo ndo ulioleta mgogoro, kwamba huu mgogoro hauhusiani chochote na mwananchi wa kawaida, hauhusiani na Mkenya, hauhusiani na hohehahe mimi na pale nyumbani.
Naam.
Inahusu zile dili ambazo zinafanywa pale, dili kubwa kubwa za mamilioni ya mabilioni ya pesa, kwamba hizo ndo zimeleta mgawanyiko.
Naam. Naam.
Mpande mmoja unahisi kwamba haujaangaliwa vizuri jinsi naam.
Mwingine unanyafura sana.
Na hilo sasa ndio inaanza kupiga vita Hiyo kauli yenu, hiyo hoja yenu kwamba inataka kumng'oa naibu rais?
Naam, nafikiri seneta ukijibu hilo labda itakuwa ni sekunde 30, maana tumaliza kwenye muda wa sekunde hizo 30 zijazo tukimalizia.
Nikiharakisha nasema tafadhali, ikiwa mimi nimechaguliwa kama kiongozi na nimekosea, hakuna mtu ambaye hafanyi makosa. Omba msamaha, mambo yapite, ndio mswada wangu. Na kama kweli wewe umefanya makosa, usiseme ni Tana River nzima imefanya makosa ama ni eneo lako lote. Wewe ukifanya yale makosa uko peke yako, lakini wakati unafuata unasema ni sisi sote.
Msiguse Tana River yangu.
Msiguse, ni makosa. Na mimi nasema tukiwa tunaenda mbele, hii siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya Kenya sehemu sehemu, si vizuri. Tunaomba tuibadilishe, manake sisi sote hapa, na sijui nyinyi, lakini sote katika ule mchanganyiko watu wanazaa tofauti tofauti, makabila tofauti, hata wengine ni wanajiita tu Nairobians, wengine wanajiita Kenyans.
Naam.
So hawa wataenda wapi tukiwa kila saa tunageuza siasa, tunaziregesha vile za zamani?
Naam.
Maombi yangu ni kwamba Kenya tuende mbele. Kama mzee huyu amekosea, atafute njia ya kurekebisha, arekebishe, lakini asirudi nyuma kutafuta kutia watu wengine shida.
Kuomba msamaha kurekebisha. Shukrani. Aya. Asante sana seneta, kauli safi kabisa, seneta wa Tana River Danson Mungatana na hoja yake ya kumjadili naibu rais Rigathi Gachagua pale seneti. Asante sana Roslyn Obala, mhariri wetu, pamoja na Fatuma Bariki. Naitwa Lofty Matambo na kuaga jamii na kutakia usiku mwanana Alhamisi hii. Lala unono. Kwa